Bwana, ni mechi ya kukata na shoka. Simba Sports Club akiwa amevuka vikwazo vingi, hatimaye yupo katika hatua ya robo finali na baadaye atakuwa akimenyana dhidi ya Kaizer Chiefs pale Johannesburg, Afrika ya Kusini, akiwa amecheza na Mafarao lakini wa Kongomani akiwa amefanya vizuri, lakini tunatarajia pia Simba Sports Club iwapo atacheza baadaye, basi nini matokeo ambayo yanakwenda kutokea hapo baadaye mida ya saa 1. Hii ni UoITV na hii ni Sports Corner ya UoITV, show kubwa ambayo sisi tunakuletea michezo na burudani, tukiwa nakuchambulia vyema kabisa. Langu jina kamili naitwa Stuart Mohamed, lakini nitakuwepo na mchambuzi wangu hapa Adrian James, bila kusahau na Counter Mgaya CMPT, mzee wa uchambuzi zaidi. Tutaweza kumpatia hapa, tutaweza kukupatia uchambuzi zaidi kuhusu mtanange huu. Tuanze kwako bwana Counter.
Naam.
Mchezo mkubwa wa kata na shoka, Simba anakuwa sasa anawafuata Kaizer Chiefs. Ameweza kucheza michezo ya kwanza, lakini sasa hivi anakwenda kucheza mchezo mwingine huu mgumu kwake iwapo kama hatoangalia, lakini pia utakuwa mwepesi kwake kama iwapo atakuwa amejiangalia kwa mapema. Tuanze kwa uchambuzi wako kuhusu mchezo huu.
Ni mchezo mgumu cha kwanza kwa sababu tunajua ligi ya South Africa ilivyo, PLS ilivyo ni ngumu kwa ufupi, na watu wengi wamekuwa wakijadili zaidi kwa sababu pesa nyingi zinawekwa, ndio maana vilabu ukiangalia hata wachezaji wanaosajili ni wachezaji ambao ni wa klasi ya juu, lakini pia ukiangalia hata timu yenyewe Kaizer Chiefs jinsi gani ambavyo imekutana na vigogo wa kule PLS, lakini pia hata kwenye Champions League utaona jinsi gani ambavyo ameweza kupata draw nyingi, na ndicho ambacho tutaweza nikasema mchezo ni mgumu kwa Simba, anaenda kukabiliana nao. Lakini pia Simba sio haba, wamekuwa na performance nzuri kwenye Champions League, lakini pia bado wamekuwa na performance nzuri kwenye ligi. Lakini hiyo haitoshi kwamba Simba wataweza akaogopa kwenda kukabiliana na Kaizer Chiefs. Taweza nikasema katika overall performance bado Simba na advantage kubwa. Taweza nikasema na asilimia 60 ya kushinda na Kaizer Chiefs ana asilimia 40. Kwa nini? Kwenye mechi 15 Kaizer Chiefs ambazo zimepita kwenye ligi ya South Africa ameshinda mechi mbili. Kwa hiyo mechi nyingi amepoteza na kusare. Lakini pia ukiangalia Simba kwenye mechi takribani 10 ambazo zimepita unaona ana performance kubwa. Mechi ambayo pengine alifanya vibaya ni dhidi ya Tanzania Prison ambayo alitoka sare, lakini mechi nyingi kashinda. Kwa hiyo utaweza ukaona moja kwa moja Simba nafasi kubwa, lakini hiyo haitoshi, bado wameathirika kisaikolojia Kaizer Chiefs baada ya kutoka sare na Swallows ambao game iliyopita walitoka sare ya 1-1. Na pale ukiangalia reaction ya mashabiki, ukiangalia reaction ya uongozi, hadi ukatokea tetesi kwamba huenda kocha Govan akatimuliwa, ndicho kitu ambacho tunaweza nikasema wameathirika kisaikolojia, kwa sababu Simba walikuwa pale wanashuhudia ule mchezo na wanaenda kukabiliana nao. Lakini pia hii ni mara ya kwanza Kaizer Chiefs anakutana na anafika kwenye hatua ya robo finali. Hajawahi fika. Simba ashawahi fika. Simba ni mzoefu kwenye robo finali kuliko Kaizer Chiefs. Kwa hiyo nadhani advantage hiyo Simba akiitumia huenda ikamsaidia zaidi kumvusha kutoka hatua ya robo finali kwenda katika hatua ya nusu finali.
Bwana, umeweza kumsikia vizuri hapa Counter Mgaya ameweza kuzungumza kwamba wao wanakuwa tayari wameshapata kigugumizi baada ya kusali mchezo wa nyuma yao. Sasa wewe nini ambacho unakwenda kukiona kwa Simba ambacho unakwenda kukiofa baada ya hawa Kaizer Chiefs kuweza kutoa sare?
Unajua kwenye michuano mwalimu anaingia katika mchezo kutoka, yani mwalimu wa timu husika anaingia katika mchezo husika kutokana na mchezo huo. Yani usiachukulie matokeo ya Kaizer Chiefs katika ligi kuu ambayo mpaka sasa hivi ipo nafasi ya 10, hana matokeo mazuri sana kama alivyosema hapa ndugu Counter, lakini ukija kwenye ligi, kwenye Champions League hajapoteza katika mchezo wowote katika uwanja wake wa nyumbani ambao anaotumia Soccer City. Kwa hiyo unaona performance yake katika michuano ya klabu bingwa pamoja na ligi kuu ni tofauti. Kwa hiyo hii ni michuano ya klabu bingwa Afrika na hii ni hatua robo finali. Ni vilabu 8 pekee Afrika ambavyo vimefanikiwa kufika katika hatua hii. Kwa hiyo ni timu bora naweza nikasema zimeingia katika nafasi hiyo. Kila timu ina nafasi ya kuvuna chochote kitu. Kwa hiyo Kaizer Chiefs hawana performance nzuri, lakini wanaweza wakaofa kitu cha tofauti siku ya leo, kwa sababu ukiangalia ni timu kubwa katika kule South Africa na wapo katika uwanja wa nyumbani, na tunajua kasumba za hizi timu za Afrika. Mara nyingi timu inapokuwa katika uwanja wake nyumbani inakuwa na advantage sana, wanaitumia sana hiyo advantage ya kuwa katika uwanja wao nyumbani. Kwa hiyo tutegemee mchezo mzuri, lakini Simba anapewa advantage kubwa kwa sababu ya performance yake sasa hivi. Ana performance nzuri tofauti na Kaizer Chiefs. Kaizer Chiefs siku ya jana mashabiki wake walifanya maandamano kutokana na performance ya timu yao. Misimu 6 au miaka 6 imepita hawajashinda taji lolote la pale South Africa.
Bwana Adrian ameweza kuongea vyema zaidi. Nigeuke kwa Counter.
Didier Gomes da Rosa, nini ambacho akakifanya au unahisi ambacho akabadilisha zaidi ili kuweza kutoka na matokeo mazuri katika mchezo huu wa leo?
Mbinu ni moja ambayo amekuwa akiitumia na nadhani ataitumia hiyo. Nakumbuka mchezo wa awali wakati anacheza na AS Vita ni kwamba anatumia mbinu ya kudefense lakini anashambulia kwa kutumia counter attack. Ana wachezaji wazuri ambao wanatega njiani. Mara nyingi utakuta Chama anakaa njiani, mara nyingi utakuta mchezaji kama Miquissone anakaa njiani. Ni wachezaji ambao wana uwezo mkubwa wa kumiliki mpira lakini pia wa kudribble mpira hadi kufika katika lango la wapinzani, lakini wachezaji ambao hawapotezi mipira mguuni. Kwa hiyo nadhani hiyo itaweza ikawa ni advantage ambayo ataitumia. Unakumbuka hata mchezo wanatoka sare na Elmeki wakiwa ugenini, mara nyingi walitumia kudefense na wakawa wanashambulia kwa counter attack, hali ambayo ilileta pressure kwa wapinzani. Licha kwamba kupata goli, lakini bado ile hali ya kutia pressure wapinzani pia walipunguza kasi ya kushambulia. Ndicho kitu ambacho nakiona. Kwa hiyo tutashuhudia pengine Tadeo Lwanga akipewa nafasi, lakini kama Mkude nadhani naye huenda akapewa nafasi akacheza na Tadeo Lwanga, na kama haitawezekana hapo basi tutashuhudia mchezaji kama Mzamiru naye akipewa nafasi na wakiongeza nguvu zaidi ya kujilinda, au atacheza Tadeo pamoja na Erasto Nyoni kwa ajili ya kuongeza nguvu ya ulinzi. Na ukiangalia Erasto Nyoni, Mkude na Tadeo Lwanga, asilimia kubwa sio watu wa kudribble mpira au kuisaidia timu kudrive timu kwenda mbele. Wengi wamekuwa wakicheza sehemu ya eneo lao katika sehemu ya defensive na holding kwa asilimia kubwa. Nadhani atatumia mbinu hizo ili kuisaidia, lakini angalizo ni kubwa kwa Kaizer Chiefs. Watacheza mpira wa kufunguka, Simba wata defense. Asilimia kubwa Simba atapata matokeo endapo wale watacheza mpira wa kufunguka. Tulishuhudia jinsi gani Simba alipata matokeo dhidi ya AS Vita. Walicheza AS Vita mpira wa kufunguka, tutafute goli, tafute goli, lakini Simba uwezo wao mkubwa wa kutega njiani na kushambulia kutumia counter attack wakapata goli moja. Nadhani kitu kama hicho huenda leo tukashuhudia, pengine Simba atapata hata zaidi ya goli moja kutokana na pressure ile ambayo itatoka kwa Kaizer Chiefs. Najua Kaizer Chiefs wana njaa ya kupata ushindi kwa asilimia kubwa. Wanajiita Marcos. Ukiangalia hata wameenda hadi kwenye mtaa wao, mashabiki wanalalamika, wanataka matokeo na kadhalika. Na hicho kitu kitafanya leo mwalimu aamue kujitoa mhanga, kuweka mastaa wake kutafuta magoli mapema. Sio rahisi kupita defense ya Simba, tunajua kuna Onyango, kuna Wawa, lakini golini Aishi Manula amekuwa na performance nzuri kuwazuia Al Ahly kutopata goli. Ni moja ya save nzuri ambayo alifanya Aishi Manula. Lakini pia ukiangalia dhidi ya AS Vita, timu ambayo pengine inaongoza ligi ya kule DR Congo, pia ni advantage nyingine ambayo alipata Aishi Manula. Hiyo haitoshi, hata mechi za nyumbani amefanya vizuri, mechi za ugenini ameenda Zimbabwe kafanya vizuri, kaenda Nigeria kafanya vizuri. Kwa hiyo nadhani wao wakitumia hiyo njia kwamba tushambulie kwa pressure, Simba wataweza wakapata advantage kubwa kutokana na experience ya mchezaji mmoja mmoja. Miquissone, Chama huenda wakasaidia kuamua matokeo. Lakini pia jinsi gani Mugalu kama akipewa nafasi ya kuanza ni mtu ambaye ataweza kaa na mabeki wawili, nadhani itakuwa ni advantage pia kwa Simba. Lakini Mugalu pia amekuwa ni mzuri wa kuhold mipira na kuwapatia akina Chama, akina Miquissone katika nafasi zile ambazo wanakimbia, na inasaidia timu kupata matokeo. Nimeshuhudia baadhi ya mchezo wa Kaizer Chiefs, nadhani sio watu wa kutisha sana. Yaani kati ya timu ambazo nitaweza nikasema Simba wanaenda kukutana timu ambazo zinafanana, basi kukutana Kaizer Chiefs na kukutana na El Merreikh ni timu ambazo zinaendana sana. Lakini huwezi kufananisha Kaizer Chiefs kiwango cha sasa na AS Vita. Nadhani AS Vita walitolewa tu kutokana na vile ambavyo walishindwa kuchanga karata mapema, lakini wapo vizuri mchezaji mmoja mmoja, lakini pia hata kitimu kuliko hata Kaizer Chiefs. Lakini Al Ahly the same, wapo vizuri kuliko hata Kaizer Chiefs. Kwa hiyo Simba kama aliweza pengine kwa Al Ahly kuchukua alama 3 kati ya 6, lakini kwa AS Vita pia kuchukua alama 6, alama zote katika michezo yote miwili, ana advantage pia ya kuchukua hata alama 3 dhidi ya Kaizer Chiefs, au akitoka sare na game ya mwisho akashinda na akaweza kusonga mbele. Lakini mental ya Simba ukiangalia kuanzia viongozi, benchi la ufundi na wachezaji, asilimia kubwa wote wanataka kufika nusu finali. Mkisha kuwa na mentali hiyo, mtaenda kupambana kisaikolojia, mshajiandaa physically, mtapambana kwa ajili ya kufika nusu finali. Game ya kwanza nadhani Simba wana nafasi kubwa ya kuchanga karata. Didier Gomes huenda tukamshuhudia pengine anafanya maajabu katika usiku wa leo kuanzia saa 1. Yes.
Tumalizie na Adan James. Unampa nafasi Simba Sports Club kutoka katika hatua hii kwenda katika hatua inayofuata?
Hilo Hilo ndi lengo la Simba kwa msimu huu, kufanikisha kwamba wanaingia katika wanaenda katika, yani target yao msimu huu ni kufika nusu finali au mengine kama yatatokea. Kwa hiyo mimi naipa nafasi Simba kwa kufanikisha kwenda katika hatua ya nusu finali, manake hizo mbio zinaanzia leo katika mchezo dhidi ya Kaizer Chiefs. Kama watachanga karata zao vizuri, na naamini wamechanga karata zao vizuri chini ya Didier Gomes da Rosa, kocha wa klabu ya Simba ambaye anaonekana toka kuingia katika klabu ya Simba, Simba na uwiano mzuri katika kufunga na katika kuzuia. Kwa hiyo naipa nafasi sana Simba, inaonekana wamechanga vizuri karata zao hata kabla michuano hii haijaanza. Kwa hiyo naona wana nafasi kubwa ya kufanya hivyo kuelekea katika lengo lao kuu msimu huu kufika katika hatua ya nusu finali. Kwa hiyo naweza nikasema Simba naipa nafasi ya kufika katika hatua ya nusu finali msimu huu.
Bana, tumeweza kujadili mengi zaidi, lakini kubwa ni kusema kwamba klabu ya Simba leo hii inakwenda kumenyana dhidi ya Kaizer Chiefs huko Afrika ya Kusini, Johannesburg, katika uwanja wa FNB Stadium, moja kati ya viwanja vigumu kwelikweli kwa timu ya nyumbani kuweza kufungwa, lakini mpira unadunda, ndipo ambacho tunakwenda kukizungumzia hapa, na tumeweza kusikia vizuri ukizungumza hapa Kaunta Mgaya, lakini Adrian James ameweza kuzungumza. Langu jina kamili naitwa Stuart Mohamed. Hii ni UoI TV na hii ni Sports Corner. Tumeweza kupa package nzima ya kuhusu mechi kubwa ya kata na shoka, Simba ama Kaizer Chiefs. Hiyo itakuwa ni saa 1 mechi itakuwa ikianza kwa upande wa hapa Tanzania, nikimaanisha saa za Afrika Mashariki.